Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na Diamond Platnumz amejitamba, na hii bwana, kusema ule ukweli wa Mungu, amejitamba moja kwa moja kwenda kwa Harmonize. Hii ni kitu ambacho kinaeleweka, ni straight up. Moja kwa moja hili ni dongo kwenda kwa Konde Boy, na Konde Boy nadhani mwenyewe anakuwa ameshaelewa kwamba hili ni dongo kwenda kwake. Yaani ushindani wa Harmonize na Diamond bwana hauishi, haupingiki. Yani huu ni ushindani ambao upo on a daily basis. Yani ni kitu cha kawaida kabisa kuona Harmonize akishindana na Diamond, wakitupiana vijembe, wakionyeshana ubabe, kutupiana maneno, ni kitu cha kawaida kabisa. So this time around tena ni jambo ambalo tumelishuhudia na tunaliona kwamba Harmonize bwana ametupiwa kijembe na Diamond Platnumz, na hii imetokana na kitendo cha Diamond Platnumz kuona listi ya wasanii ambao wamepata views wengi zaidi huko YouTube. Umeona kuna listi imetoka na tumeshakuletea hapa Trend TV kupitia video iliyopita. Kwa hiyo kama uko karibu nasi obviously utakuwa unaelewa nini ambacho kinaendelea na listi jinsi ilivyo. Lakini kwa watu ambao labda hawajaona hiyo video au hawajafuatilia chaneli yetu kufahamu kwamba listi hiyo ikoje, ni top 10 list ya wasanii ambao wamepiga views wengi zaidi huko YouTube, lakini wapo 10. Lakini tunaanzia namba 5 ambapo namba 5 bwana ni Harmonize akiwa na views milioni 11, namba 4 ni Mbosso akiwa na views milioni 11.6, namba 3 ni Zuchu akiwa na views milioni 13.7, namba 2 ni Rayvanny akiwa na views milioni 23.1 na namba 1 ni Diamond akiwa na views milioni 33.7. Sasa basi hii list ukiitazama tu utakuwa umeshaelewa kwamba Harmonize ameshuka sana. Yani kwa hii list ukiicheki tu faster unaelewa kabisa kwamba Konde Boy bwana ameshuka sana, na hii sio kawaida yake. Tunajua kabisa kwamba Harmonize anachezaga namba 2 3. 2 3 ni nyuma ya Diamond Platnumz. Lakini kwa mwezi Juni, mwezi wa 6, ni kwamba Harmonize ameshuka sana, amedondoka mpaka namba 5. Umeona eh? Mpaka namba 5. Sio jambo dogo eh? Harmonize kushuka mpaka namba 5 kiukweli sio jambo dogo hata kidogo. Kwa hiyo hii bwana imesababisha Diamond amemtupia kijembe Harmonize, kwa sababu hapa Diamond ukiangalia nyuma yake kuna Rayvanny, Zuchu na Mbosso, wote hawa ni watu wake wa karibu na wengine hapa wapo katika lebo yake. Harmonize ametupwa mbali. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram huku Diamond Platnumz amemtupia kijembe Harmonize. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost hiyo list, alafu akaandika pale Simba na wanae. Simba na wanae, alafu akaweka pale emoji ya kucheka. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba Diamond yeye anajitamba kwamba yeye na wanae hapa wakina Rayvanny, Zuchu na Mbosso wanakimbiza, na yeye mwenyewe akiwa yuko namba 1. Kwa hiyo kuanzia namba 1 mpaka namba 4 ni watu wake, alafu namba 5 ni Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ametupwa mbali kidogo, jambo ambalo linaonekana kabisa kwamba hili lilikuwa ni kijembe kwa Konde Boy, na kuna page kadhaa hapa zimeripoti kuhusiana na swala hili kwamba Diamond anajivunia watoto wake. Umeona eh? Ambapo kuna wengine wameona kwamba sio tu kwamba anajivunia, wengine wameona kama vile ni kijembe kwenda kwa Konde Boy, kwa sababu kwa mwezi huu bwana, kwa mara ya kwanza kabisa tunaona Harmonize ameshuka sana kwenye upande wa views YouTube mpaka kufika namba 5, kitu ambacho sio kawaida yake. Harmonize anakuaga namba 2 na anaanziaga kuwa na views milioni 13 na kuendelea, lakini kwa mwezi uliopita, mwezi June, Harmonize hajafikisha views hata milioni 13 na views milioni 11. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ameshuka mno. Umeona bwana eh? Huku ukimtazama Simba na milioni 33. Umeona? So hapa kuna page hapa imekuja kuripoti, ameandika kwamba star wa muziki Diamond Platnumz ndiyo msanii anaongoza kwa kutazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube mwezi Juni, akifuatiwa na Rayvanny, Zuchu, Mbosso na Harmonize. Hii ni kwa mujibu wa Charts Data Tanzania. Kupitia kurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameshare listi hiyo huku akiandika ujumbe kwamba Simba na wanae. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. By the way, hii listi kwa miaka mingi tu ni kwamba Diamond huwaga ndiye anayeongoza, kwa sababu imesha kutokea mara moja tu Rayvanny akamzidi views Diamond, lakini kwa miezi mingine yote ni kwamba Diamond anaongoza. Yani Rayvanny alisha kupindua meza mara moja tu akawa ndo namba 1, namba 2 Diamond, lakini kwa miezi mingine yote Diamond huwa ndiye namba 1. So ni mwezi mwingine tena kwa Diamond kama kawaida, lakini umekuwa ni mwezi mbaya kidogo kwa Harmonize kwa sababu ameshuka sana, yuko mbali. Kwa hiyo hapa kuna wadau wengi tu wamekuja kuweka maoni yao kutokana na ujumbe huo ambao ameuandika Diamond katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Lakini Watu wameweka maoni yao, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe bwana, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usio unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye back to the news ni kwamba tukiangalia hapa maoni sasa, kuna mtu hapa anaitwa Jande himself ameandika kwamba mtoto mkaidi hapo mvuta ngada anakusikiliza. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja, huyu hapa anaitwa Kaka Jack 71 amesema kwamba yani huyu jamaa anaweza akatoa kanyimbo kamoja tu, wenzie wakatoa album nzima, ila hajawahi kushushwa hapo hata asipotoa nyimbo. Umeona? Yeah, of course ni kweli kwamba Diamond kweli kuna miezi mingine huaga atoagi nyimbo, lakini still anakuaga hapo hapo juu. Umeona? Kwenye upande wa views yani. Na kumzidi Diamond ni ngumu. Diamond ana nyimbo karibuni, ana nyimbo tatu zina views milioni 100, nyingine 200. Kwa zile nyimbo tu zenyewe zinaingiza views almost kila mwezi. Kila mwezi zinamuingizia hela, zinafanya anapata subscribers zaidi, na ana nyimbo nyingine nyingi tu ambazo zipo nyuma yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana subscriber milioni 9. Umeona? Ukiangalia wenzio wote ana subscriber kuanzia milioni 4 kushuka chini. Yeye ana milioni 9 subscribers huko YouTube. Kwa hiyo ni mtu ambaye anavuta mpunga mrefu, lakini pia vile vile nyimbo zake zinakwenda. Kwa hiyo anaweza hata akaacha kufanya kazi hata miezi 4, lakini bado akawa anapiga views wengi tu kama kawaida na pesa ikawa inaingia. Ukilinganisha na hao wengine ambao ndo bado wana muda mrefu kidogo wa kujisolidify wafikie level hizo, au labda watoe hit ambayo itaenda kimataifa kweli kweli na kumzidi Platnumz. Okay, huyu hapa mwingine amesema kwamba sawa, ila na wewe pia ni mtoto kwa Burna Boy. Kuna mtu anaitwa Frankie amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba Diamond yeye anajifanyia ni mwamba kwa hawa vijana, anasema hawa ni watoto wake, lakini pia vile vile akumbuke yeye mwenyewe pia ni mtoto kwa Burna Boy. Kwa mtu mwingine amesema kwamba wewe ndio baba pekee mwenye watoto watukutu. Kwa mtu anaitwa Zo the DJ amesema kwamba bwana, mbona Lava Lava hayupo? Ya Lava Lava kwa kweli ametoa nyimbo juzi tu hapa inaitwa Maji, lakini pamoja na nyimbo hiyo kwenda katika hii list hayupo. Ya watu wengi sana ndio maana waga wanasema kwamba Lava Lava ndio msanii dhaifu zaidi kwenye upande wa performance pale WCB. Bwana, kwa sababu Lava Lava humu hayupo humu. Kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, tunaweza tukasema hivyo, wasanii ambao wana mahusiano fulani hivi au wana history na WCB, lakini Lava Lava hapa hayupo. Haya, okay. Mtu mwingine amesema kwamba bwana Hamo hapo lazima atamjibu. Of course hii issue bwana, watu wengi sana wamejua kabisa kwamba kwa vile Diamond amemtupia kijembe Harmonize, Harmonize hata nyamaza kimya, hatajibu. Na kweli wakati hapa tunazungumza tumepewa tena hapa habari sasa hivi Trend TV hapa ofisini kwetu kwamba Harmonize tayari ameshamjibu Diamond Platnumz. Kwa hiyo tutaizungumzia hiyo pia majibu ya Harmonize kwa Diamond katika video inayofuata. Kwa hiyo endelea kuwa karibu nasi, weka maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, lakini pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi on the next video. Weka maoni yako, subscribe kwa ajili ya update zaidi.